Mapenzi ni uchizi, mapenzi utaila, mapenzi hayana dini wala kabila. Hata ukiwa mzee na zako busala, ukizama kwa mapenzi unaonekana fala. Na ndo maana kuna wengine hadi wanauana. Mapenzi ukipenda sana, ukisalitiwa inauma bwana. Crazy love, haya ndo mapenzi. Haya ndo mapenzi. Ah, mapenzi uchizi. Haya ndo mapenzi. Crazy love. Haya ndo mapenzi. Haya ndo mapenzi. Ah, mapenzi uchizi. Haya ndo mapenzi. Yeah.
Kwanza samahani bwana, mimi ni mvutaji wa sigara. Sijui sitakusumbua nikivuta.
Hapana, kwa sababu hiyo ni starehe yako wewe mwenyewe.
Ah, ni kweli ni starehe, lakini starehe sio dini. Naweza nikaacha kwa ajili yako. Na nilichokuitia hapa, ninahitaji maluwaza kwako. Na nikaamua kujipa mudi ya kuwa wewe tayari nimeshakupenda. Nikataka nionane na wewe ili kuja kuweza kuzungumza na kupanga. Nataka uwe mpenzi wangu na ikiwezekana uwe mke wangu.
Mzee wangu, mimi si kama binti yako kabisa.
Ni kweli inawezekana kuwa hivyo, ila kwenye mambo ya ndoa hakuna ukubwa wala udogo, ni moyo unaporidhika. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa mama Aisha, ikiwa mama Aisha ni mkubwa zaidi kuliko ni yeye mtume, na haikuweza kuleta hitilafu yoyote. Na mimi kuoa sawa na mtoto wangu ni maridhiano, haiwezi kuleta shida.
Mapenzi ni uchizi, mapenzi utaila, mapenzi hayana dini wala kabila. Hata ukiwa mzee na zako busala, ukizama kwa mapenzi unaonekana fala.
Leo kama vile kismart rafiki yangu. Si nikatoka kule kwenda kule juma moja. Basi mwenzako. Ai. Tuna huyo mbaba. Kanitongoza mzee.
Usiniambie.
Mimi tena mwenzako unaona. Mbabu kanipenda. Kaniomba namba. Nikampatia.
Hey.
Nikamwamkia shikamoo, eti shikamoo zako za nini? Unataka kuninyima kitu gani? Tena kwa kumtazama hivi anaonekana hizi anazo.
Yaani hapo hutakiwi kuchelewa. Changamkia fursa. Si unajua babu hawana mbambamba? Yaani wewe hapo cha kufanya, fuata tu hela.
Kweli hawana mbambamba lakini na Thomas.
Hey. Wewe si upo ndani unaachana naye. Wewe unaenda kuonana naye huko nje, huyo wa ndani wewe achana naye.
Kwa hiyo nataka mashemeji wawili. Kwamba shemeji babu na shemeji Thomas, si ndio?
Eh. Huyu ndo shemeji yangu. Ila huko ujue unaenda kufanya nini? Unafuata tu hela.
Hey! Alo, shemeji babu.
Nakukubali.
Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Vipi za asubuhi?
Nzuri.
Naam.
Baba, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Haya, niambie.
Baba, mimi najua Darukia alipo.
Ndio. Unamjua yuko wapi?
Darukia kakwambia yeye anafanya biashara. Lakini Darukia yeye hafanyi biashara. Ni anaishi kwa mwanaume.
Ati?
Anaishi na mwanaume. Kasema ni shemeji yangu. Nimemwambia arudi nyumbani ajaje.
Kwa hiyo pesa zangu mimi mnaziona hazina maana, si ndio? Hivi nyinyi mnafichiana siri siku zote hizo, mbona hujaniambia?
Mimi nikwambia kwa sababu nimemwambia hivi dada arudi nyumbani. Sasa naona siku ndizompatia ajaje hadi leo. Ndio maana mimi naona nikwambie baba.
Wewe unamjua alipo?
Ndio napajua.
Unamjua wapi? Wapi alipo?
Kwa mwanaume.
Sasa hivi nataka unipeleke. Sasa hivi nataka unipeleke. Pumbavu.
Rukia.
Abe.
Naomba simu yako nipige.
Ipo hapo hapo.
Hapo hapo wapi tena, mbona sioni?
Hapo kwenye mto.
Password
ile ile.
Haya. Hii picha imefuata nini kwenye simu ya Rukia? Na huu ni nani wake?
Ukizama kwa mapenzi unaonekana fala, ndo maana kuna wengine hadi wanauana. Mapenzi ukipenda sana, ukisalitiwa inauma bwana. Crazy love, haya ndo mapenzi, haya ndo mapenzi, mapenzi uchizi, haya ndo mapenzi, yeah, haya ndo mapenzi, crazy love, haya ndo mapenzi, crazy love, haya ndo mapenzi, mapenzi uchizi, haya. Unakuta huyu anamchiti yule, mara yule anatoka na huyo. Anayempenda kupenda anampenda yule, yule anayependwa kapenda kwingine. Ndo maana kuna wengine hadi wanauana. Mapenzi ukipenda sana, ukisalitiwa inauma bwana. Crazy love, haya ndo mapenzi yananichanganya hadi
Yo, huko. Kujeni hapa. Njoni hapa. Hivi nyinyi mnanifanya mimi mwendawazimu sana eh? Eh? Wewe ni aibu gani ulionitia? Ndio malezi nilokulea? Eh? Ndio malezi nilokulea? Sikilizeni nyinyi. Msinifanyie mimi mwendawazimu. Huu ujinga wenu mlionitendea kuanzia leo uishe. Yaani uishe kabisa. Sasa kuanzia leo sitaki mtoto yote kumuona anatoka humu ndani ya nyumba. Wapumbavu wakubwa nyinyi. Hebu tokeni hapo.
Mapenzi uchizi. Haya. Unakuta huyu anamchiti yule, mara yule anatoka na huyo. Haya mapenzi sijekafa bule, maumivu ya moyo hadi nakosa uhuru. Oh, mapenzi anaga ufundi wala komando.
Kwa dada ndo unanipiga. Mbona umenipiga?
Aliyekutuma wewe na baba mje kunifuata kule nani?
Sasa dada, mimi na makosa gani hapo? Mimi si nakwambia urudi nyumbani ukawa nakataa.
Nilikwambia nini kuhusu mimi? Wewe ulikuwa unajua mimi na mipango gani kule? Umeniumiza sana. Unajua jinsi gani umeniumiza?
Hapana, wewe dada ndo mbishi. Nimekwambia mimi nimekumisi dada, njoo nyumbani hutaki. Ah, mimi ningefanyaje? Mimi nimeona nimwambie baba ili anisaidie urudi nyumbani. Ah, ndo usharudi. Na amesema baba hakuna kutoka. Ukitoka tu namwambia baba. Wewe mtu gani? Na baba sasa hivi kasema hamna kutoka. Haya. Utafanyeje?
Mapenzi haya, mapenzi ni uchizi, yule anacheka huyu anatoa machozi. Yani unayempenda kupenda anampenda yule, yule anayependwa kapenda kwingine. Ndo maana kuna wengine hadi wanauana. Mapenzi ukipenda sana, ukisalitiwa inauma bwana. Crazy love, haya ndo mapenzi yana
Umenitia aibu sana.
Kiukweli sio malezi niliyokulea. Yaani kila nikijaribu kusahau moyo unakuwa unakataa. Yaani wewe unaondoka nyumbani kwenda kuishi na mwanaume. Haya ndo malezi niliyokulea? Ndugu yako atasoma nini? Ndugu yako atajifunza nini?
Baba, naomba unisamehe.
Eti unaniomba msamaha wakati tayari umeshakosea?
Mimi sitorudia tena babangu, nakuahidi.
Ni sawa, naweza nikakusamehe, lakini laitani ningemkuta huyo mwanaume, yangetokea mambo haya mawili tu. Engekuoa mkaishi kama ndio ilikuwa shakuwa maamuzi yako, au ningempotezelea mbali.
Ila baba, mimi nilikuwa siishi na mwanaume.
Ehe, na yule nilomkuta pale ni nani? Ndio wifi yako?
Yule ni rafiki yangu.
Rafiki yako?
Ndio.
Haya, urafiki huo umeanzia lini?
Ni rafiki yangu wa muda mrefu. Tumesoma wote pia.
Kwa hiyo pale ilikuwa unaishi wewe na huyo bwana wako pamoja na yeye, si ndio?
Hakukuwa na mwanaume. Ni mimi tu na yeye, afu pale ndio nyumbani kwake.
Ukweli kabisa?
Ndio baba.
Kwa hiyo unaondoka nyumbani kwenu unaenda kuishi kwa mashoga. Nini ulichokifanya?
Nimekosea baba, naomba unisamehe.
Action. This is it.
Nyanyuka sasa.
Eh?
Haya.
Umejaribu kuona siku ukizikwa inakuwaje?
Mchanga mzito kweli. Okay. Bwana, mambo vipi? Kwa majina naitwa Sam Travel K Thomas. Unasemaje wife? Bwana, sisi ni washiriki au miamba kutoka kwenye Mapenzi Uchizi, kitu fulani cha moto sana. Of course utaamini au utaniamini mimi, siku moja ukipata nafasi ya kuangalia kitu gani ambacho tumekifanya huko ndani. Kuna vitu vingi sana. Mimi sitaki kuwazungumzia wengine kwa sababu tupo wengi hapa. Kila mmoja atajizungumzia kwa nafasi yake. Travel, chao. Usikose kunitazama.
Kwenye Mapenzi Uchizi nimeigiza kama mwanamke fulani hivi mapepe. Oya, usikose kuangalia. Maana nimewakomesha wale wadanganyi wanaochiti wanaume za watu na wasiorudisha mitunzo. Angalia Mapenzi Uchizi.
Ameongea vizuri lakini amesahau kujitambulisha. Wewe unaitwa nani?
Oh, kwa jina naitwa Rumi, mtoto ambaye nimekulia kwenye ndimu, nimelelewa kwenye limao. Siogopi dudu wala mende, napenda ugomvi kuliko kula. Alafu sikilizeni, jiandaeni na pati yangu ya kuchana nywele. Oya, umo ndani? Hatari wanangu.
Mimi kwa majina naitwa Teresia, lakini nimeigiza kama Masala Mrs. Thomas. Nimekuja kumliwaza kidogo, kumpatia furaha, amani ya moyo, kwa sababu ameumizwa sana na mapenzi.
Kabisa.
Kama nilivyosema, inawezekana imekata afu naitwa Dionis Godwin ambaye ndio DOP, editor, director na mwandishi wa Mapenzi Uchizi. Lakini siko peke yangu kwenye issue ya kushoot ama DOP. Na niko mimi, yupo Sam Traveler, lakini yupo Sergeant Chari. Kuna wakati mwingine hata wewe anashika. Yaani tukiwa wote tunaigiza wanakuta yote tunashika kamera, sisi ni majini. Na kuitazama kazi hii nzuri ya Mapenzi Uchizi, ingia YouTube search. Na bado inapiga hivi. Na imeacha.
Bwana anapiga.
Okay. Na kuipata kazi hii, ingia YouTube search Artwork Media, Artwork Media.
Artwork.
Wazungu at A R T W O R K Media. Art ni kazi. I mean art ni sanaa, work ni kazi. Kazi ya sanaa kwa Kiingereza ni artwork media. Au ukishindwa sana, andika Mapenzi Uchizi YouTube.
Inakupeleka pale unatazama kuanzia episode ya kwanza mpaka ya mwisho ya moto. Mwisho kabisa niko na huyu mama na mama, huyu ndo PM, production manager huyu.
Mtu mkubwa kabisa.
Mtu mkubwa kabisa anayetufanya tule,
Simuone hivi.
Lakini ana aibu.
tunywe, tulewe, tuenjoy na kazi mpaka inafika mwisho.
Hamna, ndo alivyo.
Anaitwa Rukaya Rukia.
Jamani,
Haya, kwa pamoja tunasema, mimi nikisema mapenzi mnasema uchizi. Mapenzi, mapenzi.
Uchizi, uchizi,
Nikisema mapenzi unasema uchizi. Mapenzi, mapenzi.
uchizi, uchizi.
Yeah.
Haya ndo mapenzi yananichanganya hadi sielewi nini siri ya mapenzi. Haya ndo mapenzi, mapenzi. Haya ndo mapenzi. Yeah, crazy love. Haya ndo mapenzi, mapenzi. Haya ndo mapenzi, mapenzi uchizi. Haya. Haya. Respect Director Dio Mnyama, tuko na Sergeant awe traveler, usoni kama mgongoni. Hii ni crazy love,